Naitwa Edward Elias Buganga, ni kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Leo hii tuko hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika uzinduzi wa shindano la uchoraji. Shindano hili tumezindua hapa kama kwenye eneo ambalo ni eneo la kutoa elimu na pia ndani yake kuna sanaa bunifu ambazo zinafanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo tumechagua eneo hili kama sehemu ya kuzindua mashindano ya uchoraji, na mashindano haya ni kwa ajili ya wachoraji wote Tanzania, na ndio maana tumetoa matangazo kupitia social media yetu ya BASATA ili kila mwenye ujuzi, mwenye kuweza kuchora aweze kushiriki. Na ni mashindano ambayo kimsingi yanalenga kukuza na kuendeleza kipaji cha kila mtoto wa Kitanzania. Kwa hiyo nichukue tu nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye anahakikisha kila kipaji cha mtoto wa Kitanzania kinakuzwa na kuendelezwa. Lakini pia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia Waziri Makonda, Mheshimiwa mbunge huyo, ametoa maelekezo ya kutosha kuhakikisha vipaji vinalindwa na vinakuzwa kwa kila mtoto wa Kitanzania. Na tunafanya hivi. Na Baraza la Sanaa Taifa limeanzisha mashindano haya si kwenye eneo tu la uchoraji. Tunafanya mashindano haya kwenye maeneo yote, kwenye sanaa za ufundi, kwenye sanaa za maonesho, lakini pia kwenye sanaa ya muziki. Shindano la sanaa za muziki linaendelea, watu wanapakia nyimbo zao kupitia mfumo wetu wa Baraza la Sanaa la Taifa, na tunashindanisha na tunatoa washindi. Hivi sasa tumeshatoa mshindi wa mwezi Machi, tunaendelea kupata mshindi wa mwezi Aprili. Vivyo hivyo tutaendelea pia kwenye mashindano eneo la sanaa za maonesho. Tutakuwa na mashindano ya sarakasi. Haya mashindano ya sarakasi na yenyewe yataanza hivyo hivyo. Tumeshatoa wito, watashiriki wasanii wote kwenye eneo la sarakasi, nao watashiriki, watashindanishwa na tutapata washindi. Mwisho wa siku tutakuwa na shindano kubwa kabisa la kitaifa kwa hawa ambao wameshinda kwenye kila kategori. Tutatoa tuzo na zawadi kwa hawa washindi wote.
Zawadi kwa washindi wa hili jambo la leo.
Kwa upande wa uchoraji, mshindi wa kwanza atapewa shilingi 500,000, mshindi wa pili shilingi 200,000 na mshindi wa tatu 100,000. Lakini wote walioshiriki kwenye shindano hili wamepewa vifaa vyote vya kuchorea, wamepewa drawing kit yenye vifaa vyote vya kuchorea. Kwa hiyo wanafaidika, wamepata vifaa, lakini pia vitawawezesha kushiriki kwenye shindano. Na lengo letu sisi ni kuona ni namna gani wanasaidia kukuza uchumi, lakini kujielekeza kwenye kujiajiri hasa kupitia uchoraji, lakini pia kujielekeza kwenye kufanya biashara kupitia uchoraji, lakini pia kujielekeza kwenye kutengeneza ajira kupitia uchoraji. Na tunaamini ni sehemu nzuri sana taifa limewatengea vijana wetu kwa ajili ya kukuza vipaji vyao.
Shukrani sana.
Asante.